Lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, sorry my wife. Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, I'm sorry my wife. Nimelewa tena lila. Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, sorry my wife. Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, I'm sorry my wife. Nimelewa tena lila.
Chapombe.
Niambie.
Mambo.
Rudi.
Uko poa?
Kama kalambwanda.
Hujaacha tu.
Mimi wa kuacha pombe au niache nini?
Nakuacha pombe.
Yaani mimi siwezi kuacha pombe mpaka yule mtu wa kwenye konyagi ashushe mikono. Ashushe mikono chini.
Haki ya Mungu.
Ndio mambo yangu.
Endo ah?
Wewe.
Haki ya Mungu.
Niambie.
Shusha mikono.
Gudi. Anipange.
Eh, sasa mimi nilikuwa na ujumbe wako.
Ujumbe wangu mimi?
Eh.
Ipe.
Mimi bwana nina kamchongo.
Hapo sasa ndo napopataka.
Eh,
Mimi si unajua mzee wa michongo?
Eh.
Bila michongo duniani hakuna.
Mimi namtaka mdogo wako.
Wewe unamtaka mdogo wangu mimi? Mdogo wangu huyu huyu unaokaa naye hapa. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utakutana na ya Firauni. Unampenda au unamtamani?
Mimi nampenda.
Huwa ngumu kukuelewa. Ila najaribu jaribu kuvuta kukuelewa.
Inabidi unielewe.
Sasa nisikilize. Wewe kwanza umemzidi umri yule dogo. Sawa sawa. Lakini la pili kuna kupenda na kutamani. Na anayetamani na anayependa wote wanafanana kwa sababu mchezo ndio ule ule. Sina uhakika na hicho unachokisema.
Mimi bwana nampenda mdogo wako.
Kweli?
Kweli.
Alafu wanaopenda na anayetamani wote wanafanana. Imekuwa ngumu kukuelewa, lakini nitajitahidi tahidi. Nimekuelewa.
Nifikishie ujumbe.
Haina noma.
Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son.
Mwanangu Shwari kama kawa.
Bwai. Kama Godi.
Shwari, mambo yanaendaje?
Sure mwanangu, harakati vipi?
Sema nilikuwa nataka kutoka jamaa wangu.
Ndio nimefika hivi.
Au vipi?
Jengo.
Sema mawili matatu.
Uhakika. Sema nini?
Nielekeze.
Yule dem sikanipigia simu mwanangu.
Dem gani tena huyo mwanangu?
Wewe demu hapa kati mwanangu, kaniambia niende mwanangu.
Shaanza mademu mademu kila siku mwanangu, wewe mademu kila siku. Hayakuchoshi? Mzee wa mademu umeanza.
Sio hivyo.
Da, sema wewe na mademu mwanangu uelewekagi, mara huyu kila siku anatambulisha shemeji shemeji, leo huyu kesho huyu.
Nisikize, nimepita hapa ili unipe support mwanangu. Tupande.
Kuna mshikaji mwanangu nipo na mgadigadi hapa, naona kama muda umeenda hivi. Kanipanga sana mwanangu, ananiambia analetea hela yangu muda sio mrefu, lakini mpaka sasa hivi hajafika, ndo nipo na mgadigadi hapa. Nikichoka tu hapa mimi naweza nikachangana naye.
Kwa hiyo kama kwa hiyo mimi nipepee mwenyewe.
Kama vipi tumgadigadi tu hapa nini kama dakika kadhaa hivi hapo tunaingia.
Sema nitachelewa, demu mpya yule mwanangu.
Au vipi?
Eh.
Haina noma mzee.
Poa mwanangu.
Mimi nipo hapa kwanza.
Poa mwanangu.
Poa, take care man. Poa poa.
Sawa.
Fresh sana.
Ah! Eh, ima ima. Samahani. Njoo basi mara moja.
Mbe.
Mambo.
Fresh yuko poa.
Uko poa?
Kodi na mbe.
Natoka wapi?
Mimi nipo naelekea pale mbele, nimetoka huko maskani.
Ah.
Ya na mbe.
Ah.
Ya.
Basi umeonana na kakako?
Basi sijamuona. Si unajua cha pombe yule?
Ah, ni kweli. Kuna ujumbe wako?
Ujumbe upo kwa bro, si ndio?
Eh, kumbe.
Ah, ujumbe wangu mimi?
Eh.
Ujumbe gani?
Ah, nimempa kakako.
Nimempa bro. Unaweza kuniambia mimi?
Hapana.
Kwa mpaka nikute kwa bro.
Ah, nimeshamwambia utaukuta.
Kwa ujumbe umemwambia yeye kwenda ukuta kwake, si ndio?
Ndio.
Hamna shida, si niko na wai fresh yetu.
Poa. Haya.
Safi.
Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, sorry my wife. Nimelewa tena lila, sijiwezi tena lila. I'm sorry my son, I'm sorry my wife. Nimelewa tena lila.
Hivi ni kwa nini dada baada ya kutafuta watu wa umri wake anamtaka mdogo wangu mimi? Ukizingatia maisha yake na majukumu alionayo, haiwezekani hata kidogo. Na kwa nini amtaki mdogo wangu? Kwa nini? Kwa nini? Ah, amenichanganya mno.
Ah.
Wewe niambie.
Sasa mimi bwana nina kamchongo.
Hapo sasa ndo napopataka.
Mimi namtaka mdogo wako.
Wewe unamtaka mdogo wangu mimi? Mdogo wangu huyu huyu unaokaa naye hapa. Sikilize. Unampenda au unamtamani?
Mimi nampenda.
Kweli?
Kweli kabisa nampenda.
Haiwezekani hata kidogo. Hivi ni kweli watu wa siku hizi hawajui kutofautisha kati ya kupenda na kutamani? Hapana, sidhani kama yuko sahihi. Ah.
Hiyo zimbo. Ni wait kwa hapo.
Ah, nimetulia hapo mwanangu.
Safi.
Mwanangu umekawia kidogo lakini.
Unajua nasema nimepita pale kwa bwaji. Kanikazia sana.
Wewe.
Nikakupigia simu wewe ndo kama hivi.
Sawa.
Tunaweza tukasogea.
Sogea tu. Ah, nimekusubiri muda.
Shwari lakini.
Sana.
Unakuta mafresh.
Bora sasa mwanangu kila mtani wako.
Sasa mwanangu kazi na dawa tutafanyaje ndo tunaishi hivyo?
Au sio? Ila mwanangu nikamcheki huyu mtoto akiwa mkali vipi mwanangu, nikamwona na mimi nichukue maelekezo ya huko hata mmoja.
Hamna no.
Mambo. Safi safi. Nakani shemeji yangu.
Nipo.
Upo? Naona mambo sio mabaya.
Kawaida.
Kawaida. Asante.
Fresh.
Ah, nipo poa kweli.
Niambie.
Kama kawa mama vipi?
Poa tu. Fresh.
Sana.
Sana.
Sema unanisumbua, unanipanga sana yani.
Kwa nini?
Ukipanga promise utokei mama.
Unajua niko busy.
Kwa nini sisi tunakuwa busy muda wote?
Ah, kazi.
Pole na ubizi.
Asante.
Sema nimefurahi kukuona.
Ah, na mimi pia.
Sana.
Unaona? Eh, oa.
Oya, safi baba.
Mtamiti, unajua team best.
Eh, unyama. Unyama. Eh.
Huyu jamaa akachukua pisi kali.
Muona baba. Sasa nikashangaa huyu mama kila siku tunapanga atokei. Sema siku kama hii hapa Mungu ka bless nini tumeona itakuwa njema.
Hamna shida.
Au sio? Nadhani leo umepata muda, si ndio?
Yeah.
Tunaweza tukaenda hata nyumbani tukapata chochote nini sasa. Mwenzetu sasa.
Fresh.
Sawa.
Fresh.
Mbona shemu unacheka?
Ah, nimefurahi kukuona. Mara si mara ya kwanza. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa natoka, tumekutana pale, sio mbali na hapa. Karibu.
Asante shemu.
Niambie.
Safi za kwako shemu.
Mimi namshukuru Mungu kama hivyo unavyoniona, Mungu amenipa uhai na pumzi, ndio jambo la kumshukuru.
Shemu, kama kawaida yako.
Mimi kama kawaida yangu natafuta hela ili nifanye starehe zangu. Sina starehe nyingine zaidi ya pombe.
Natakiwa shemu upunguze hata kidogo.
Yaani mimi nimeshasema hivi, siwezi kuacha pombe mpaka yule mtu wa kwenye konyagi aliweka mikono hivi ashushe.
Haya shemu.
Niambie.
Safi shemu. Mimi nimekuja na maneno matatu.
Usikii sauti yako ni kwa mbali.
Sasa shemu,
Eh,
mdogo wako hata simuelewi siku hizi.
mdogo wangu mimi huyu Ima.
Huyu huyu ananizingua sana.
Eh.
Ile siku tukiwa nitafanyaje sasa?
Nisikilize kwa makini. Wewe unapenda au unatamani?
Mimi napenda.
Na umempenda nani? Inakuwaje ikiwa yeye hakupendi anakutamani? Na kueleza hivi, mapenzi kuna mambo hayo, kuna kupenda na kutamani. Lakini ubaya wake, anayependa na anayetamani wote wanafanana. Mimi sina uhakika kama wewe kweli Ima unampenda,
Nampenda sana mdogo wangu.
na sina uhakika kama Ima anakupenda. Yaani hiyo ndo shida, kwa sababu vitu vyote vinafanana. Sijui unanielewa, sijui. Waswahili wanasema mapenzi ni yao. Ingawa sasa hivi watu wameona fashion kuchanganya mabwana au wanaume kuchanganya wanawake. Watu wameona fashion. Unanielewa vizuri lakini.
Nakuelewa shemu.
Lakini jambo la pili, wewe bado msichana. Mimi inaniuma, ndio maana sitaki kujihusisha na masuala ya mapenzi. Msichana mrembo mwenye akili timamu unakuja unaitwa piskali. Haiwezekani. Ila msichana mwenye akili timamu anaitwa mpenzi, anaitwa mchumba, hatimaye anakuja kuwa mke. Na hauwezi kuwa mke kama hauwezi kusimamia na kugombania penzi lako. Wewe unataka nini kwangu mimi mpaka umekuja kuniambia?
Mimi nataka ushauri.
Sasa nisikilize vizuri kwa makini kabisa. Watu wanasema mlevi yoyote huwa kinywa chake kinatoa maneno machafu. Ni uongo. Kinywa cha mlevi kinaweza kikatoa maneno yenye busara na hekima. Mimi nasema mapenzi ni ya watu wawili.
Na ndio maana hata Adamu na Hawa walivyoumbwa walikuwa hao sio watatu. Sijui unanielewa?
Sasa shehe, nitafanyaje?
Cha kufanya ni kupambania mapenzi yako. Mapenzi lazima uingie vitani, uhakikishe unalinda penzi lako kwa gharama yoyote ile, sawa sawa. Na kama umemfumania yule, bado kijana anatamani apende.
Unajua mimi nakupenda sana. Muda mrefu sana nilikuwa nakuangalia tu. Nilikuwa nakupenda. Yaani unanivutia.
Ni mwenyewe nilikuwa najua.
Umekuwa mfalme njozi.
Hapana.
Eh.
Nilikuwa najua tu. Dalili ya mvua ni mawingu.
Na ni kweli.
Ndio.
Unajua nyinyi mabinti mnatakiwa muwe na watu wazima kama sisi.
Kweli.
Sio na watoto wadogo mnachezeana chezeana tu.
Ndio, sasa kuna wengine wazee wanachezea mabinti.
Sijakuelewa.
Kuna watu wazima kama wewe wanawarubuni tu mabinti alafu wanawaacha.
Hata mimi sio kwamba nataka nikuoe. Mimi sinajua wewe unatoka na dogo.
Kwa hiyo wewe sijui nisemeje hapo.
Amna, usijali. Yaani kikubwa ni hivi. Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako.
Kweli.
Ehe.
Ndio kanipa mimba. Nitamwambiaje ndugu yako?
Sasa wewe si unashare na dogo? Wewe unafikiri atajua kitu gani? Hawezi kujua, atajuaje? Ni haya mambo mengine nitayamaliza kwa sababu yule ni mdogo wangu. Umeona bwana?
Nakupenda.
Asante sana.